Tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambayo wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa. Shirikisho la soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao yeye ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa. Lakini wale wote wanaopenda soka, mechi hizi zitakuwa ni mechi nzuri. Al Hilal ni timu kubwa. Wale wengine wasinyongee kwamba waliwatoa, wakubali tu waende wakatizame mpira, kwa sababu mpira mnashindana leo, atakayeshinda basi mnapongezana, mnaendelea mbele. Asante sana.